Na mubashara mtazamaji kutoka katika chumba cha matangazo hapa jijini Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya. Kumbuka unazidi kufuatilia kupitia kwenye tovuti www.tv47.co.ke tovuti, na pia vile vile kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live. Awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukiomtambuko inaanza sasa hivi. Popote pale unapoendelea kutazama runinga ya TV47, tutakuwa tunaungana na waandishi wetu wa habari kutoka maeneo tofauti tofauti watujuze ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, wacha tuangazie tu baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunazidi kufuatilia katika chumba chetu cha habari. Kwanza kabisa mtazamaji, kwenye taarifa ya kwanza ni kuhusiana na uongozi wa vitengo tofauti tofauti, ambapo tunazidi kufuatilia taarifa hiyo kwa kina, na pia vile vile kando na hayo, zoezi la kuwapiga msasa makatibu wateule wa wizara mbalimbali limeingia siku ya pili. Hiyo ni taarifa ya pili. Na mbali na hayo, Wakenya watoa hisia mseto baada ya mamlaka ya EPRA kupunguza bei ya mafuta kwa shilingi 1. Kumbuka taarifa ambayo tunazidi kufuatilia ni kuhusiana na uongozi wa vitengo mbalimbali vya usalama itakuwa inakutana ili kubuni mbinu ya kukabili visa vya utovu wa usalama. Mtazamaji, hizi ni baadhi tu ya taarifa ambazo tutakuwa tunazidi kufuatilia katika chumba cha habari mchana wa siku ya leo. Na mbali na hayo pia vile vile mtazamaji, nitakuwa nimefanya dhihaka iwapo nitakosa kukujuza tu methali ya siku, nikufunze mawili matatu. Acha tupate methali ya siku.
Methali ya leo: ziguo la mtukutu ni ufito.
Maana yake, mtukutu huepushwa balaa kwa kuchapwa.
Methali hii hutumiwa kuonyesha haja ya kumrudi mtoto mtukutu kwa kumpa adhabu ya viboko.
Methali yenye maana sawa. Ufito funzo la mtukutu.
Na mtazamaji, moja kwa moja kwenye chumba cha matangazo hapa jijini Nairobi, tunang'oa nanga na taarifa ya kwanza, ambapo zoezi la kuwapiga msasa makatibu wateule wa wizara mbalimbali linaingia siku ya pili bungeni. Wabunge wanatazamiwa kuwapiga msasa 51 hao katika muda wa siku 5 ili kubaini ufaafu wa wao kuhudumu. Hebu kwa sasa tuvuke moja kwa moja hadi bungeni tusikilize kama iwapo tayari shughuli yenyewe imeanza ama bado.
With development partners to ensure that our borders are working properly. But we still have issues with controls at the border points. You have mentioned Taveta and so on and so forth. I'm keen that if I'm honored with an opportunity to serve in the State Department of Trade, I will work very closely with my counterparts in the Ministry of East African Community to ensure that our private sector is able to, on a spot-on basis, tell us what the grievances are at the border, and we'll be able to receive this information and basically on a policy basis engage the various governments to resolve it. What are some of the things that I have in mind? I have in mind the fact that we should improve the reporting of non-tariff barriers or blockages at the border. So if a truck arrives at the border, you should be able to have customs documentation processed quickly. You should be able to have even a place whereby the drivers can use the bathroom and that kind of a thing. And so that infrastructure needs to work well. But at the same side, on the soft side of the documentation, we will continuously engage to make sure that the various agencies responsible for that are measured in as far as the cost and if it borders, because they are subjected to issues concerning so on and so forth, and these also have to be handled collaboratively with the Ministry of Interior. In the interest of time, Chair, I know that you're pushing me. I want to move on to the Starehe MP who raised a number of issues. And I think there was the issue about my academics. I finished my classes in 2002, but only completed the clearance procedures the following year.
In 2003 that enabled me then to get into convocation a bit later than my other colleagues. Interestingly enough, I had already completed all my transcripts and I was even